Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo ameongoza Watanzania kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 katika Ikulu ya Dar es Salaam, huku akiambatana na viongozi waandamizi wa serikali ya Tanzania kupata chanjo ya Johnson Johnson inayotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO. Katika uzinduzi huo, rais amewaasa Watanzania kupuuza watu wanaobeza chanjo hiyo, akiwahakikishia kuwa imethibitishwa na wataalamu wa afya.
Tanzania hatuishi peke yetu, ni sehemu ya dunia. Sisi tunakwenda nje na wa nje wapo kwetu. Kwa hiyo lazima tuende na dunia inavyokwenda.
Dozi 1,050,000 ya chanjo ya Johnson Johnson zilizowasili juma lililopita kupokelewa na Waziri wa Afya wa Tanzania zitatolewa kwa makundi maalum pamoja na watu walio juu ya umri wa miaka 45 ili kusaidia kundi kubwa la watu lililo katika hatari.
Mdudu huyu anajibadilisha badilisha, hatujui itakuja wimbi gani. Mungu atunusuru. Kwa hiyo tupate chanjo, tufikie 60%, tuachane na hii habari kama tulivyoachana kwenye polio, kwenye surua, kwenye pepo punda, kwenye kifaduro.
Viongozi wa dini kutoka madhehebu mbalimbali ni miongoni mwa watu waliojitokeza katika uzinduzi wa chanjo hiyo.
Wanapotosha watu kwa mitazamo yao ya kiimani, ya kwamba kuchanjwa ni kinyume na imani, ya kwamba sijui chanjo hizi zina mpango wa kishetani ndani yake. Huo ni upotoshaji mkubwa sana.
Kwa hiyo Watanzania tuache woga, tusikilize mamlaka ambazo naamini kwamba zina nia njema na Watanzania.
Kwa upande wao, Watanzania wametoa maoni yao kuhusu utaratibu wa kuchanja ambao umewekwa na serikali ya Tanzania juu ya hiari ya kuchanja na kutokuchanja.
Itatusaidia kutukinga na corona, ndio maana ya chanjo na sio maana nyingine, kwa sababu tiba ni inatibu ugonjwa, lakini chanjo inazuia. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajapata maambukizi wanaweza wakapata chanjo ili kuzuia maambukizi.
Kwa mimi binafsi sikubaliani nalo kwa sababu labda tuseme sijapata elimu ya kutosha.
Tanzania inaingia katika idadi ya mataifa barani Afrika yatakayopokea chanjo kwa awamu katika mpango wa Umoja wa Afrika na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO.